Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, kiukweli kabisa haya ni mabadiliko makubwa makubwa sana ya dada Emoro baada ya kuamua kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho uweze kuona safari hii ya Emoro ilikuwaje. Hapa ni eneo maarufu sana kwa wakazi wengi wa hapa jijini Dar es Salaam wanalifahamu. Hapa ni Manzese, eneo maarufu kama uwanja wa Fisi. Pamesifika kwa mambo mengi sana hapa. Ni sehemu ambayo inasifika kwa biashara ya miili kiukweli. Kuna wanawake wengi wanatoka kwenye nyumba zao huko, wanatoka mitaani, wanakuja hapa, wanakuja kukaa hapa na kufanya hizi biashara.
Karibuni kwetu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 ambayo yalikuwa yakisifika kwa eneo hili, na kuna wakati eneo hili liliwahi kubadilishwa jina pakaitwa uwanja wa Sifa baada ya kufunguliwa kanisa fulani, na jina likawika sana, uwanja wa Sifa, uwanja wa Sifa.
Kama kawaida. Kweli anasaidia.
Hili ni eneo ambalo ndugu yetu Emoro alifikia kwa mara ya kwanza akitokea nyumbani kwao mkoani Tanga, jijini Tanga huko.
Nipo mambo. Tupo huko soba.
Na baada ya kufika hapa alijishughulisha na kazi mbalimbali na alikaa hapa na wenyeji wa hapa, na basi maisha yake yakawa hapa.
Nimekaa tu nimepata mfadhili wa kunisaidia ndio hivyo. Fresh. Naenda kwa dada zangu huko.
Na leo Emoro ndiyo sehemu ambayo anarudi, kwa sababu watu wengi walimuona Emoro akiwa anatumia dawa za kulevya akiwa hapa, na hata hizo dawa za kulevya zenyewe alijifunzia akiwa hapa, sababu ukimsikiliza anakuambia nyumbani kwao yeye alitoka akiwa yuko vizuri.
Amana matatu na kama hivi na salimia dada zangu kama nyewe rafiki zangu. Wasai ndio hivyo nenda kwa dada yangu kwenda kumwangalia.
Kwa hiyo hebu ona jinsi ambavyo watu wanamshangaa Emoro, kila mtu anamtazama, kila mtu anashangaa.
Karibu sana. Haya.
Hebu tuwasikilize kidogo
Mambo.
hapa mtaani kwao na kushangiliwa kiasi hiki. Safari ya Emoro ilianzia hapa. Hebu pata nafasi ya kutazama siku ya kwanza ambayo mimi nilikutana na Emoro na kufanya naye mahojiano. Ilikuwa ni siku ambayo Emoro alichomewa godoro lake, sehemu ambayo alikuwa analala. Alikuwa amebobea katika matumizi ya dawa za kulevya na alikuwa akijishughulisha na kazi ya kuokota machupa ili aweze kwenda kuvuta na kupata fedha za kula. Alikuwa hana sehemu ya kuishi, kwamba hii ni sehemu maalum. Alikuwa akilala kwenye vibaraza na sehemu ambazo tu za kujificha ficha ili aweze kumaliza usiku wake. Hebu tazama. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 40 hapa.
Miaka
Naweza kapitisha kwa hiyo mtoto sina, sijazaa.
una mtoto miaka 40?
Sasa mimba mara kwanza kabisa kipindi msichana. Nilipopata mimba sasa bahati mbaya sijajua.
Hujajua kama una mimba?
Mamangu naye bado naonekana nichanganya tunayo. Godoro langu limeshachomeka.
Godoro limechomwa, si utasaidiwa lingine? Nani? Unaitwa nani?
Atanisaidia nani bwana?
Umeniambia unaitwa nani? Ah, unaitwa Emoro.
Emoro.
Sasa Emoro, ulianza kuvuta unga mwaka gani?
Kipindi muungo na brown 250.
Ulikuwa unauza 250. Sasa si mwaka
Miaka kibao.
ulikuwa
Kipindi cha brown. So anaishi kwa dadangu aseme haipo kashafariki na mali yake.
unaishi wapi wakati huo? Wapi ilikuwa?
Hapa mafisi kwani nikapi? Si hapa.
Ndio ulikuja Dar kufanya nini?
Kuuza chibuku sasa kuchujusha.
Ndio ulikuja kuuza chibuku. Ikawaje sasa?
Si ndio hivyo mama alikuwa na mtajiri akabidi alizingue, ikabidi nikachomoka. Kuchomoka mama yangu, maisha yangu mimi magumu.
Sasa Emoro, ni vitu gani ambavyo huwa unakutana navyo vinavyokufanya utamani?
Majanga kibao. Majanga kibao, watu wananipiga kama hivi nimekatwakatwa visu namna hii, hivi hivi. Unaniona alama hizi? Yaani sasa mimi nakumbana nazo. Napigwa masika kwa mbwana za watu na bwana watu napigika. Fresh, tunamwomba Mwenyezi Mungu anisaidie roho yangu hapo hapo ukiangalia dadake. Wale wanakuta wanawake watatu wanao wanagundua na mimi nunda. Piga, lakini hela yako tunapiga
Kwa hiyo unatamani kuacha unga?
sana. Sijapata uwezo. Sasa unajua tena ukishaudatisha umdesign katika sempuli. Nilianza misodo lakini
Kama umeona Emoro aliondoka Katika eneo hili la uwanja wa Fisi akiwa na muonekano wa kuchoka sana. Alikuwa amefikia kuonekana kama mtoto mdogo na wengi wanamuita wa kusoma. Kama ukisikiliza hizi video utasikia wanamuita wa kusoma, wa kusoma, rudi shule, wa kusoma, kutokana na mwili wake kuwa mdogo. Ndio maana wengi wanamuita wa kusoma. Na kiukweli kabisa alikuja Sober House akiwa na muonekano huo, na mimi nilimpokea ndani ya Sober House na kuanza maisha mengine. Aliniambia amechoka, kiukweli amechoka, akipata nafasi ya kuachana na dawa za kulevya atafurahi sana na atafanya kweli ili aweze kuachana na dawa za kulevya. Na kweli bwana Emoro alipokelewa Sober House na kuachana na dawa za kulevya na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii tunavyozungumza ana zaidi ya miezi 6 na miezi 8 huko na yuko hivi.
Maisha hiyo. Kwa hiyo matizi mengi hao wenzio unawaambiaje?
Kama kawaida. Ndio tu kama hivyo waje huko napokaa mimi tupate ustaarabu.
Yaani wafuate wanao wote wale wakazie wote wale wanao wote wabidi wakazie.
Wote waje.
Oya huko ndo chimbo letu, sio yani.
Chimbo langu.
Wewe usimwombe kwa sababu mwambie kwa unamtingishia hata wao. Small hivyo tena ile wa kichangu wangu Emoro.
Poa.
Oya sasa umeona kila mtu anakuangalia sasa hivi. Yaani sasa hivi umekuwa brand mwanangu.
Tofauti na zamani.
Tofauti na zamani za
Shemeji yako aliniacha, lakini sasa hivi tena namezea mate.
KZ tena.
Ndio maana mimi nimenyamaza. Huyo hapa aliniacha mimi.
KZ. Jina kubwa.
Sasa hivi kanitupa. Sasa hivi nimekuja niambia mbona katako kamekuwa kuwa kwa zamani kwa twende mbele bado huko. Nipo mambo.
Mbona unaonekana tu
Umependeza. Umependeza mara ya saba.
Oya, Emoro, una kishuzi mwanangu.
Wewe mimi nataka kuwekea maiki karibu.
Endeleza tu hapa hapa.
Sio kuelewa.
Ushapata sauti.
Wewe nenda.
Unapita hapo.
Leo hii Emoro amerejea mtaani kwao hapa uwanja wa Fisi akiwa ni shujaa kati ya mashujaa wengi ambao wamewahi kushinda vita mbalimbali. Emoro ameshinda vita ya matumizi ya dawa za kulevya na tumemrejesha hapa kama shujaa, na hatujamrejesha kuishi hapa, bali tumemrejesha hapa kuja kuleta mfano kwa wengine ambao wamekata tamaa na ambao hawaamini kwamba kuna uwezekano wa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kubwa kilichotufanya tumlete hapa Emoro, Emoro atumike kama elimu kwa wengine ambao wamekata tamaa kabisa na hawaamini wanaweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya na maisha yao yakarejea kuwa mazuri kama zamani. Kwa hiyo Emoro anapita mitaani akiwa shujaa, na kiukweli kabisa kama unavyoshuhudia mpendwa mtazamaji wangu, hii ni elimu kubwa sana kwa sababu watoto, vijana, kina mama, kina baba, watu wa rika zote, wote wanamshangilia Emoro na kumuona kama ni shujaa mkubwa. Kumbe wakati anatumia dawa za kulevya, Emoro alikuwa akiwaumiza watu wengi sana. Na hawa hawa ambao walikuwa wakiumia kwa yeye kutumia dawa za kulevya, leo hii ndio wanajumuika naye kufurahia kwa pamoja. Jamani, tunapita huku na huku tunaambiwa, dada mmemleta, msiondoke naye jamani, abaki hapa hapa, msiondoke naye. Kwa hii inatia moyo sana kuona kumbe watu wanaumizwa sana wanapoona tabia za mtu zinakuwa zinaenda tofauti. Kiukweli Emoro ameacha alama kubwa sana hapa uwanja wa Fisi, na nina imani hata ambao wanaendelea kutumia, lakini na wao wameachiwa mtihani mzito sana na Emoro wa kuweza kutafuta matibabu ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Wakiamua watakwenda methadone, wakiamua watakuja kwenye sober house, yote kwa yote waweze kuachana na dawa za kulevya na waige mfano wa ndugu yao Emoro ambaye leo hii amesimama kama shujaa.
Emoro una mabwana
Likizo sasa hivi, unajua kama kuna likizo siku hizi? Likizo mambangu labda tuko tunakula likizo. Haipendi ile ile babu inapendwa pesa.
Mbili. Nyie
Maiki mpelekee kule.
umefurahi kwanza Emoro. Umesema copyright.
Nakwambiaje sasa karibu.
Sana jamani, kama mnavyomuona Emoro hapa, alikuwa ni dada yetu wa mtaani, tulikuwa tunaishi naye. Kwa kweli maisha yake yalikuwa tuseme kwamba ya tabu. Ya tabu, kwa maana kwamba alikuwa anaishi kama chokoraa. Lakini kutokana kwa sasa hivi muonekano wake tunavyomuona hapa, ina maana kwamba sisi wote hatuamini, hao wote wanaoangalia hapa wanamshangao Emoro. Emoro alikuwa ni mtu mmoja mteja wa kutupwa, lakini Mungu kamuongoza, au sio bwana, mpaka sasa hivi amekuwa Emoro, amekuwa hivi. Kwa kweli tunashukuru sana waliotoa wote kampani kwa dada yetu Emoro, au sio bwana, Mungu awabariki sana.
Piga kelele kwa Emoro.
Wao. Natoa neno la mwisho jamani. Kwa yoyote ambaye naweza nikasema kwamba atakuwa anabadilika kama alivyobadilika Emoro hapa, basi hakika naweza nikasema kwamba Mungu atamsaidia sana. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana kama ninavyomuona Emoro hapa. Asanteni sana jamani.
Haya, asante. Haya. Ana kitambi?
Yeye ana kitambi. Unaona? Wewe sio sudi tena hapa. Na nikikuona hapa leo nakupitia makofi.
Ukimwona amerudi, akirudi tena.
Namtia makofi. Namtia makofi kweli kweli.
Emoro, umesikia? Watu hawataki urudi huko.
Ya wala sio Emoro.
Haya, Telesia usirudi. Usirudi.
Sasa wale wako nikuona tena huku.
Twende. Umtie makofi.
Sasa kumbe nini?
Haya kaka.
Niachie pumbavu wako.
Haya.
Wewe. Yaani rudi tena huku. Nina walai.
Hiyo picha ikawekwa mpaka mwenyewe na roho inaniumaga kwanza. Akaniwekea ile picha. Roho yangu inaniumaga, nasema kwa jigani niliingia kwenye mambo haya.
Pia.
Odi. Za saizi jamani. Shikamoo wakubwa. Shikamoo mama wangu. Salama. Kwema. Odi huku dada.
Kaka yake vipi? Jamani, nasikia mama njaa inaniuma tangia jana nilivyokula mchana.
Sio kwa tajiri wangu dada wangu. Na kwa jigani umevaa hivyo. Hebu vaa blauzi yako kwanza kuone dada yetu kwa nani. Oya vipi?
Njaa inaniuma.
Vaga lako vizuri uje uone. Lama. Wewe njoo kwa
Njaa inauma.
Wewe njoo. Kwani picha matangazo kwa watu na
Endelea.
ngoja dadangu atoke muone jamani. Shwari.
Yaani huu umati wa watu unaouona hapa, hapa ni uwanja wa Fisi. Tumemleta Emoro kutoka Sober House, hawajamuona kama miezi 8 hivi. Kwa hiyo tumemleta Emoro ili waje wamuone jinsi alivyobadilika, ameachana matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hii ni kama ujumbe kwa wengine ambao wanatumia dawa za kulevya maeneo haya ya uwanja wa Fisi.
Yanga nini tena kwa Yanga?
Emoro! Watu wanamshangaa Emoro, yani kila mtu anatamani kukaa naye, kila mtu anatamani kuongea naye. Mabadiliko kweli, ukiachana na matumizi ya dawa za kulevya ni faraja kwa watu wengi. Hebu ona watu wanavyoshangaa, ona ona ona. Ona watu wanavyomshangaa Emoro. Wakubwa, watoto. Wakubwa, watoto wote wanamshangaa Emoro.
Naenda shopping kwangu. Wewe ndo chumabele wangu wewe.
Nafikiri mmeona na kujifunza jinsi ambavyo watu wamempokea Emoro katika hii sehemu ambayo alikuwa akiishi. Nitoe tu rai kwa Watanzania wenzangu, kama unatumia dawa za kulevya usikate tamaa, suluhisho lipo. Sober House zipo kwa ajili ya kutoa elimu kwa waathirika wa bangi, pombe, mirungi, unga, ugoro, yani vilevi vyote. Wewe njoo tu uje hapa, uje upate msaada wa kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kama una ndugu zako unaweza kuzungumza nao wakakuleta wakaja kukufadhili hapa, basi ukajikuta umepata msaada kama ambavyo Emoro amefanikiwa leo kutembea kifua mbele kama shujaa. Na sisi hatuwezi kumwacha Emoro hivi, tuko naye. Kinachofuatia hapa sasa Emoro ni kutafuta shughuli ya kufanya ili aweze kuingiza kipato na yeye aweze kuendesha maisha yake kama watu wengine. Niwatakie utazamaji mwema jamani ya vipindi vingine vya Sober House TV. Sisi tunasema Sober House TV say no to drugs. Tunamaanisha kabisa hii say no to drugs ni tunamaanisha kabisa. Asanteni sana, asanteni sana, endeleeni kutazama. Huyu ndo alikuwa bebi wake. Ndio bebi wake Emoro wa zamani.
Nalaga naye kila siku.
Ndio alikuwa analala naye kila siku.
Makopo wote.
Emoro jamani, be. Sasa Emoro mbona ukusema tumchague shemeji?
Hata huyu fresh tu yule kule mzingo huyu.
Mbona Emoro hujasema tumchague shemeji? Ulipoteza kadi. Siku hiyo nimekwambia nitafute. Unamuonaje mchumba alivyong'aa leo? Unamuonaje shemeji? Eti. Unamuonaje shemeji? Unamuonaje mchumba? Kapendeza eh? Kuacha madawa inawezekana au sio? Sawa sawa. Si nimekwambia nitafute ukadharau. Nitafute. Sawa, nitakupa basi. Haya, poa.